Lakini Kutaiba huyu Ibn Muslimin ma kada ya'buru nahra, hakuwahi kuuvuka mto Saihuna, hakuwahi kuuvuka mto wa Saihun hatta nadhara bihi ahlu Bukhara, mpaka cha ajabu wakamfahamu watu wa Bukhara. Nadhara yani istaadda lahu, wakamjua na wakamuandalia. Sasa wakati anakwenda kupigana na watu wa Bukhara, pana mto lazima avuke kwenye mto. Hajavuka ule mto, watu wa Bukhara wote wakapeana habari kwamba kuna kadha kadha kadha, wakajiandaa. Kwa hivyo wanakwenda kuingia katika miba sasa, watu wamejiandaa. Hatta nadhara, mpaka wakajiandaa bihi kwa ajili yake ahlu Bukhara, watu wa Bukhara. Fahabbu, wakamiminika watu wa Bukhara, yaduquna tubula alharbi, wakigonga silaha za kivita. Yani wakigonga tubul ni kama ngoma, sauti ya kivita. Wengine walikuwa wanatumia buq kama pembe hivi, wanapiga sur, ishara kwamba mji umeingiwa. Wengine wana vitambulisho vingine, wengine wana haia nyingine. Sasa baada tu ya kuvuka mto, kabla hajaumaliza watu wa Bukhara wakafahamu kwamba sasa tumevamiwa, wakapiga sauti ya kivita, wakaita watu kuja kujiandaa. Fahabu yaduqun, wakamiminika huku wakigonga tubula alharbi, sauti ya kivita, fi kulli makanin, kila sehemu wakatoa alam kwamba vita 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 vita. Watafiqu yastasirkhun, wakawa wanapiga mayowe makelele. Al aqwam, wanawaita watu alladhina haulahum, ambao wako pembezoni mwao, minasughdi, kama vile wasughdiyin, wakawa wanawaita. Na sughdi tulisema ni umma ambao umeingia katika taa ya kuwatii Wafursi, ni watu walio chini ya utawala wa Kifursi. Kwa hivyo wakawa wanapiga kelele kuomba msaada kwa kila watu waliomo pembezoni. Waturki na Waturki, Wasin na Wasini wa China, wa ghairihim na wasiokuwa hao, ghairihim na wengine wengi kabisa. Watu wa Bukhara wakapiga makelele kuomba msaada kwa watu kama hao. Fatadafaqat alaihim jumu'ul muqatilin, fatadafaqat, wakakusanyika wakamiminika, alaihim kwao, jumu'ul muqatilin, kikundi cha wapambanaji, min kulli launin, katika kila rangi, wa irqin, na kila kabila, wa lughatin, na kila lugha, wa dini, na kila dini. Hakukuwa tena na lugha wala kabila, watu wote wakamiminika pamoja kwa Bukhara kuwasaidia kuwatoa Waislamu. Kwa vita kama vya kinchi. Qala al-Imamu rahmatullah, hatta balaghu adhafa adhafin, mpaka wakafika mara zaidi ya zaidi, jeshi almuslimin, ya jeshi la Kiislamu, uddatan, kwa maandalizi, wa adada, na kwa wingi. Maana yake wakajikusanya maadui mpaka wakafika adhaf adhaf, yani mara zaidi ya Waislamu kwa kisilaha, maandalizi na kwa wingi wa watu. Kwa hiyo maadui wakawa ni wengi zaidi kuliko Waislamu na wakawa wana maandalizi na silaha zaidi kuliko Waislamu. Kwa hivyo wakajitia moyo maadui, hapa lazima tushinde. Kisha wako kwao. Qala, anasema al-Imam, thumma innahum badaru, lakini kisha wakawahi haraka makafiri, fasaddu fi wujuhi almuslimin, wakenda wakaziba mbele ya Waislamu afwaha turuq, midomo ya njia, yani sehemu ya njia, wakaziba njia kwa Waislamu. Waislamu wakaekwa katikati, watu wako katika mji wao, wao wanajua chochoro na njia za kupita, wakafunga njia muhimu, wakawacha Waislamu mutahayirin, wameemewa, hawajui waende wapi. Bas wa aghlaqu dunahum thughur, na wakaziba chini ya Waislamu, dunahum, wakaziba kwa Waislamu athughur. Athughur ni mianya ile, chochoro zile za kupenya, wakaziziba. Walmasalik, na vijia jia vyote wakaviziba. Waislamu wao wengi si wenyeji, hawajui waelekee wapi. Hata inna Qutaibata, mpaka bwana Qutaiba ambaye ndiye kiongozi wa jeshi, Ibn Muslimin lam yastati' an yusarriba, hakuweza kupenya sasa. Lam yastati' an yusarriba, hakuweza kupenya ilaihim hatta inna Qutaybah ibn Muslimin, mpaka bwana Qutaybah ibn Muslim lam yastati' an yusarriba an yudkhila, hakuweza kuingiza ilaihim, kupeleka kwa maadui sariyatan, kikosi chochote saghira, hata kidogo kabisa, min sarayahu, katika vikosi vyake, litatahassasa, kwa ajili ya kufanya uchunguzi ahwalahum, kwa ajili ya kuchunguza hali za makafiri. Ni mambo muhimu tunapoingia katika vita, kabla havijapiganwa vita, tunatoa baadhi ya watu wetu kwenda kuchunguza, kujua askari wana maandalizi gani, wana idadi gani na wamekusudia nini. Sasa vita hivi vilikuwa vizito mpaka kamanda akashindwa ni kutoa mtu kwenda kuchunguza upande wa pili, ingawaje kisha tukafanikiwa kijisehemu kiduchu tu, lakini hakikuzaa matunda sana. Qala, anasema wataatiyahu, na kuwajia kikosi hicho biakhbari, wataatia na kuwajia au kumjia bwana kiongozi huyu biakhbarihim, na habari za upande wa pili. Yani hakuweza kuingiza hata kikosi kidogo ili kikachukue habari kimletee kwamba jeshi liko vipi. Walishindwa, hakukuwekwa nafasi hiyo. Kama lam yastati, kama ambavyo hakuweza ahadu yoyote min uyunihi, katika makachero wa Kiislamu, almumbathina, waliotawanywa, bainahum, baina yao, an yanfudha ilaihi, kupenya kuja kwa Qutaiba na kutoa habari yoyote, hakukuwa na uwezekano huo.